Utafiti huu tumeufanya takriban miaka 10 sasa tangu tulivyoanza, na tukishirikiana na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Copenhagen ambacho kiko Denmark. Swala kubwa ambalo tulikuwa tunaliangalia hapa ni changamoto na fursa zilizopo katika ukuaji wa hivi vijiji kwenda kuwa miji. Na fursa kubwa tulizoziona ni kwamba ukuaji wa hii miji kwanza unakuza biashara, vile vile unaongeza vipato vya wananchi, hali za watu zinaboreka zaidi kwa ajili shughuli za kibiashara na za kiuchumi zinaongezeka katika haya maeneo. Sasa leo hii hapa tumekutana na wadau wa kisera, kwamba tunajaribu kuzungumzia masuala yale ya kisera ambayo tuliyaibua kwenye utafiti. Unajua tunapofanya utafiti kuna mambo ya kitaalamu na mambo ya kisera. Sasa hapa leo huu ni mkutano wa wadau wa sera. Kwa hiyo tuna wakurugenzi wa kutoka wizara mbalimbali, hasa TAMISEMI ndio alikuwa msemaji mkuu katika mtoa mada kuu katika mkutano huu. Kwa hiyo tunazungumzia mambo ya sera, na jambo kubwa ambalo limejitokeza katika mkutano huu mpaka sasa ni kwamba ukuaji huu wa vijiji kuwa miji, sera yake bado haijakaa vizuri, inahitaji marekebisho ili zile fursa zilizopo katika kuwa miji midogo ziweze kuibuliwa sawasawa, na wale wanufaika katika maeneo haya wanufaike kadiri ya inavyotakiwa. Kinachotakiwa kufanyika kwa haraka kwanza ni mpangilio wa shughuli zinazoendelea katika hii miji. Kwa sababu kitu cha msingi tulichokiona kwamba haya maeneo yanakuwa kiholela. Yaani watu tu wakiona mahali panachipukia, nitoe mfano wa Madizini, watu wakiona mahali panapendeza, unakuta watu wanaanza, wahamiaji wanakuja wengi, kwa hiyo panaanza kukua kiholela. Mashamba yanabadilishwa yanakuwa viwanja vya kujenga, wanajenga bila mpangilio. Na hii baadaye ndio inaleteleza kuwa na ile miji ambayo haikupangika. Na tunaona tatizo lililopo sasa hivi hata kwenye miji yetu mikubwa, ndio unakuja na masuala ya urasimishaji ambayo vile vile inakuwa utata, watu wanabomolewa, watu wanabidi walipwe compensation kwa ajili ya kubadilisha matumizi. Lakini kama hii miji inayokuwa ikianza kupangwa tangu mapema, yani tangu sasa inavyochipukia, jambo hili halitatokezea. Eneo kubwa la kupewa kipaumbele kwenye hii miji kwanza ni upangaji mzuri wa matumizi ya ardhi. Ardhi ipangike vizuri, yani ijulikane kwamba hapa ni mahali pa residential, watu wanaishi, au hapa mahali pa mashamba, au hapa mahali pa ufugaji, au mahali hapa pa kukaa tu recreation, pa kupendezesha. Papangike tangu mapema. Lakini vile vile jambo lingine ambalo linataka kufanyika ni mambo ya uongozi, kwamba uongozi wa maeneo haya unakuta bado uko katika chini ya vijiji. Sasa unakuta uongozi wa kijiji unaweza kuwa haukidhi mahitaji ya ule ukuaji, watu wanakuwa wengi, biashara zinakuwa nyingi. Kwa hiyo uongozi kama kijiji unaweza kawa usiweze kumudu kukidhi yale mahitaji ya hayo maeneo. Kwa hiyo na uongozi nao unatakiwa ubadilishwe wa hayo maeneo. Hali halisi iliyoko ni kwamba kama nilivyoongea mwanzo, ukuaji wa haya maeneo unakuwa na mambo mengine. Na jambo kubwa ambalo tumeliona katika taka ngumu ni kwamba taka ngumu zinaongezeka na zinabadilika. Kwamba ukiwa kijiji taka ngumu zinakuwa ni zile za labda mavuno, umevuna mahindi yale mabua, lakini taka kama hizo za kijijini zinaoza zenyewe. Lakini inapokuwa ukuaji unakuwa wa mji, taka zinabadilika, unaanza kuja na plastic, unaweza kuja na chupa, unaweza kuja na maboksi ambazo zinakuwa haziozi zenyewe. Kwa hiyo eneo linapobadilika kuwa mji, huduma kama hizo za taka ngumu inabidi nazo zibadilike, kwamba kuwe na huduma za ukusanyaji wa taka ngumu, hasa hizo ambazo haziozi kama plastiki na chupa na vitu vinavyofanana na hivyo. Changamoto kubwa ni kwamba hakuna mahali pa kutupa hizo taka, na hakuna njia yoyote ya kutenganisha kati ya taka zinazooza na taka zile ngumu zisizooza kama plastiki. Kwa hiyo unakuta hata taka kama plastiki zinatoka kwenye biashara zote unakuta zimetupwa labda kwenye jalala ambazo zinakuwa haziozi na hazipendezi katika macho.
Ni miji inayokuwa iko mingi sana, zaidi ya 4154 nchi nzima, ambayo ni kama makao makuu ya kata hivi na ziada, ambayo ina sura ya miji inayochipukia baada ya kijiji, alafu nakuta mji pale. Miji ile haihitaji sana kwenye sheria zetu.
Na hata kwenye miongozo yetu mbalimbali na kwenye matamko mbalimbali haisemwi sana, lakini huko ndio kuna chemchemu ya uwekezaji, ukuaji, shughuli za kiuchumi za wananchi kwenye ngazi ya kaya na mtu mmoja mmoja, na hasa vijijini. Eneo hili kisera ni zuri kufanyiwa kazi. Waziri mwenye dhamana na ofisi ya Rais TAMISEMI, Mama Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye katika hati ya majukumu ya rais aliyopewa pamoja na kushughulikia mambo ya ugatuaji wa madaraka, usimamizi wa mamlaka sekretarieti za mikoa pamoja na mamlaka ya serikali za mitaa, pia amepewa jukumu la kuangalia uendelezaji wa miji na vijiji. Pale kwenye miji na vijiji, hapa ndio unapokutana na hii miji midogo inayochipukia. Ni kiungo kati ya vijiji na miji kwa sura ambayo kama ikirekebishwa vizuri itakuwa miji mizuri na bora ya baadaye. Lakini kwa eneo hili hatujaliwekeza sana kwa maana utafiti pamoja na kulifanyia kazi, kuona ni fursa gani zilizopo katika maeneo hayo na kwa kiasi gani naweza kuchangia katika maendeleo ya nchi kwenye ngazi ya msingi kabisa. Tunaandaa rasimu ya sera ya maendeleo mijini, lakini pamoja na sera ya ugatuaji madaraka mikoani ya decentralization. Sera hizi mbili zinaweza zikajibu juu ya kwanza kutambua miji hii midogo inayochipukia ambayo ni vitovu vya kiuchumi, lakini kwenye ngazi ya msingi, na huko ndipo ambapo watu wengi wapo wapiga kura, lakini wananchi ambao wa hali ya kawaida sana, kama wakiandaliwa vizuri na kwa mfumo wa kisera chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI zikisaidiana na wizara za sekta kama vile ninavyopeleka huduma za afya, elimu, miundombinu ya barabara, umeme vijijini, maji na huduma zingine, hata shughuli za kilimo, kimsingi tunaweza tukaimarisha maeneo haya ya kama vituo vya kiuchumi katika ngazi ambayo iko karibu zaidi na wananchi kuliko kuangalia kwenye miji mikubwa, na itasaidia kwa kiasi kubwa kama tukiendeleza vizuri miji hiyo, kupunguza hata watu kuhamia sana mijini bila sababu yoyote, kwa sababu huduma zote za msingi zitakuwa zimepelekwa karibu nao.
Katika tukio la leo ambalo limetukutanisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kutafakari sera ambazo zinaibukia kutokana na mradi huu wa utafiti ambao umefanywa na watafiti wa Chuo Kikuu chetu cha Sokoine wakishirikiana na wenzao wa kutoka Denmark. Lengo letu ni kwamba tuna tafsiri sasa matokeo ya utafiti kuwa katika sera. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mmeona ni kwamba swala zima la miji inayoibukia, mingine inaibukia kiholela, lakini baadaye inabidi ikue ili iweze kuwa mamlaka kamili ya miji na iwe na utawala pamoja na mwongozo mzuri ambao unaendana na matakwa ya nchi. Lakini zaidi ya hayo tu, katika mjadala ambao tumeufanya tumeona changamoto mbalimbali ambazo zinaendana na ukuaji wa miji. Kuna mambo ambayo ni mazuri, lakini kuna mambo mengine ambayo inabidi yaboreshwe zaidi ili wale wanufaika katika miji hii midogo waweze kufaidi katika mpango wa kurasimisha ardhi yao iwe kama mamlaka ya mji.
Profesa, kwenye tafiti zenu ni kipi kwanza, kipi ambacho kimewasukuma mkaamua kuja na utafiti huu,
Asante. Unajua mtafiti ni mchokozi. Kwa hiyo unajua mtafiti anaona maeneo ya kufanya utafiti baada ya kuangalia angalia, kwa sababu katika tembea tembea tulikuwa tunaona kuna maeneo ambayo yanakuwa yameibuka kwa sababu hakuna mtu aliyepanga kuyaibua, lakini sasa tukataka kujua vizuri ni sababu zipi ambazo zimechangia katika maeneo haya kuibukia kama miji. Lakini pia tukaangalia masuala ya huduma za wananchi, hasa upande wa ardhi, upande wa upatikanaji wa maji, na pia jinsi gani ambayo maji taka yanayotokana na ukuaji wa haraka wa mji unaweza kupewa usuluhisho. Sasa ili uweze kupata majibu, majawabu kwa ajili ya matatizo haya ni lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya kufanya tafiti zetu hizi.
na yapi ambayo mmegundua ni changamoto zinazohitaji kufanyiwa kazi kisera?
Kuna changamoto kwa upande wa utawala wa ile miji midogo, lakini pia kuna changamoto upande wa upangaji wa yale maeneo, kwa sababu unakuta kwamba watu tayari wapo, Lakini katika ule mpango shirikishi, wakazi wa pale wengi wanakuja kupata maeneo madogo yakishaanza kugawanywa, yanapata maeneo madogo ukilinganisha na jinsi ambayo yalikuwa yanatarajiwa, na hasa yale maeneo ambayo kiuhalisia yalikuwa zamani ni maeneo ambayo yanamilikiwa kiasilia na familia. Sasa tutakapofika kuyapanga vizuri kwa nia njema tu ya maendeleo, lakini wale wahusika basi wanaona kwamba si hawakutendewa haki. Kwa hiyo ni nasisitiza tu kwamba katika moja ya matokeo ambayo tumeyaona katika utafiti huu, kuna haja kubwa ya kufanya maendeleo shirikishi ili wale wahusika pia yale masuala yao na matakwa yao yafikiriwe wakati tunapoboresha vizuri makazi haya.
Na kuna athari zozote kama haya maeneo hayatapangwa rasmi?
Ni sahihi kwa sababu maeneo haya kama nilivyozungumza yanakuwa kwa kasi kubwa na kunakuwa na shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja kwa mfano na kuzalisha taka. Sasa usipoyapanga kwa vyote vile, si tu kwamba yataathiri yule mkazi wa pale na majirani zake watakuwa ni shida, lakini pia kwa sababu kadri maeneo yanavyokuwa ni lazima yaweze kila angalau makazi yafikike. Unapotokea kwa mfano una swala la kuwa na mgonjwa, ni lazima unahitaji barabara kufika pale. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinatatuliwa kwa njia ya kupanga vizuri maeneo haya.
Ni kweli miji imekuwa ikikua kwa kasi, lakini imekuwa ikikua kuliko ambavyo serikali imejiandaa katika upangaji. Lakini miji inavyokuwa kwa kasi, na pamoja miji hiyo bado inabaki, especially miji midogo, bado inabaki na zile wanasema characteristics, zile tabia za vijijini. Nini kifanyike? Mimi kitu kikubwa ambacho nimekiona kingeweza kusaidia hii miji ikakua na kupangwa vizuri ni masuala yote ya teknolojia na ubunifu. Kwa nini nasema teknolojia na ubunifu? Watanzania wengi bado wanataka wakae mjini, lakini wafuge kuku, wanataka walime, wanataka wafuge ng'ombe. Lakini katika ukiweka masuala ya teknolojia na ubunifu, mtu anaweza akawa na eneo lake dogo mjini, lakini akatumia teknolojia katika kulima. Kwa mfano, unaona sio mashamba lazima yawe makubwa, lakini mashamba yanaweza yakapanda juu. Kama kuna hizi wanasema foda, kilimo cha kutumia hydroponic foda au aquaponic. Kwa hiyo unakuta yani kama ni mboga zimepandwa kwenda juu, na hiyo teknolojia ipo hapa nchini. Kwa mfano samaki, kuna hizi unaita recirculative aquaculture. Ni matangi tu unaweka kwenye yadi hapo nyuma, unaweza ukafuga samaki wa kisasa. Kwa hiyo unaweza kujitosheleza wewe mwenyewe kwa chakula, lakini pia kwa ukatosheleza wengine. Lakini swala kubwa mfano la ufugaji, nafikiri kuna changamoto kubwa sana hapa nchini. Kwanza ufugaji wa mijini ambapo unaona majirani wanagombana, huyu kamtiririshia mwenzie maji ya ng'ombe sijui na nini. Lakini ukiangalia kutokana na teknolojia, wenzetu ambao wanawalisha ng'ombe wao foda, sisi ng'ombe wetu mmoja anatoa lita 1 mpaka 5, lakini wenzetu ng'ombe mmoja anatoa lita 40. Sasa yule anayefuga ng'ombe mmoja mwenye kutoa lita 40 na una ng'ombe mmoja mwenye kutoa lita 1 mpaka 5, wewe utahitaji kufuga ng'ombe wangapi? Kwa hiyo kutumia teknolojia na ubunifu katika kilimo, katika ufugaji, katika malisho ya mifugo, bado watu wanaweza wakaishi mjini, lakini pia na wakafuga na wakalima. Lakini hii teknolojia zinaweza zikawasaidia wasiwe na maeneo makubwa, kwa sababu sasa kilimo unalima kwa kwenda juu, sio tena unalima horizontal. Kufuga, unafuga ng'ombe mmoja ambaye anatoa lita nyingi, kwa ng'ombe mmoja mwenye tija kuliko kuweka ng'ombe 200, labda utatumia ng'ombe watano, au kama nilivyoongelea kuhusu ufugaji wa samaki. Kwa hiyo inawezekana hii miji ikakua, lakini kwa kutumia teknolojia. Lakini swali ambalo limejitokeza pia, hawa watu wetu wanawezaje kutumia hizi teknolojia? Pengine ni ghali, pengine hawazifahamu. Hizi teknolojia zipo kama hapa SUA, hata sisi pale ESRF tumefanya pia, hata tuna kitengo cha kuonyesha yani kwamba unafugaje samaki mjini, unalimaje kilimo cha namna hii. Kwa na pia tunatoa semina, watu wanaweza kuja kujifunza. Lakini hapa SUA wangeweza pia kuwafundisha, kwa sababu hawa maprofesa wana hizi teknolojia zote, wangeweza kuwafundisha wananchi wa kawaida wakajua kwamba kumbe kunawezekana. Lakini pia sekta binafsi inaweza pia ikachukua fursa na kufanya nini na kuwekeza katika hayo maeneo, ili mwisho wa siku Yani miji ipangwe, kwa sababu tukisema watu hawawezi, yani lazima tubadilishe uwezo wetu wa kufikiri. Lakini tukienda tu na ile mawazo ya kizamani kwamba haiwezekani, mimi nakaa mjini lazima nikae na ng'ombe wangu 50 nikae nilime, haitawezekana. Kwa kutumia teknolojia na ubunifu ndio njia pekee ambazo zinaweza kutusaidia kupanga miji yetu kisasa, lakini pia katika hali ambayo inaendana na maendeleo ya sasa hivi.
Ni kweli Wizara ya Ardhi kama mdau kubwa wa masuala ya ardhi kwenye maeneo haya ambayo ni ya miji midogo, tuite miji midogo au tuite miji ambayo inachipukia, imeanza michakato mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miji hiyo inakuwa salama na endelevu, kwa sababu ndio miji ya baadaye. Kwa ufupi tu ni kwamba tayari wizara imeshatoa maelekezo kwa halmashauri za upangaji zote nchini kuhakikisha kwamba wanayatambua maeneo haya, lakini baada ya kuyatambua kuanza mchakato wa kuyatangaza kama maeneo ya kupangwa kimji. Lakini ukiachana na hilo, pia wizara ina miradi sasa hivi wa kutambua kila kipande cha ardhi. Kwa hiyo kupitia mradi huo pia na maeneo hayo yataweza kutambuliwa na kupangwa vizuri, kupimwa na baadaye kumilikishwa, jambo ambalo litaweza kuondoa migogoro na masuala mengine kama ulivyosema.